Tamasha hili muhimu la kihistoria ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza katika nchi yetu likihusiana na masala mazima ya vijana. Hii ni fursa adhimu ya kuweza kujikumbusha na kuwakumbusha vijana wetu kuhusiana na dhima kubwa walionayo kwa dini yao tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu una miaka 1445. Na Uislamu huu kwa mujibu wa wanahistoria wanasema waliousimamisha Uislamu 95% ni vijana wadogo kabisa ambao walijitambua na wakajielewa na wakaelewa Uislamu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza dawa katika mji wa Makka, watu wa mwanzo kabisa kumsapoti walikuwa ni vijana. Na hapa nitatoa mifano michache. Masahaba 10 waliobashiriwa kuingia pepo na Allah subhanahu wa ta'ala wote walikuwa ni vijana. Zubair ibn al-Awwam wakati anaingia katika Uislamu alikuwa na umri wa miaka 18.
Uislamu wa mwanzo hali gani ambayo iliwakuta? Khabbab akatoka mbele akasema, ya Amira al-Mu'minin, mimi sintawaelezea bali mimi nitawaonyesha. Akavua kanzu yake, halafu akageuka akawapa mgongo masahaba. Umar ibn Khattab akasema, subhanallah, ma raaitu mithla hadha, sijawahi kuona majeraha kama haya. Mgongo wa Khabbab ulikuwa ni sawasawa na kioo. Akamuuliza Umar ibn Khattab, ilikuwaje? Khabbab ibn Arti akasema, nilipoingia katika Uislamu nilichukuliwa na washirikina, nikateswa kila aina ya mateso, lakini mateso ya mwisho waliyachoma mawe mpaka yakawa mekundu, kisha wakanivua nguo, kisha wakaanza kunisereresha juu ya yale mawe. Mafuta ya mgongo wangu ndiyo yaliyozima moto ule. Umar akamuuliza, madha faalt, yani baada ya hapo ulifanya nini? Khababu anasema, niliondoka na maumivu yangu, nikamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamkuta amejiegemeza kwenye Alkaaba amepumzika. Nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa haki na sisi tunateseka, ala tastansir lana, ala tad'u lana, kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usitakie nusra kwa Mwenyezi Mungu? Wewe ni mtume wa haki na dua zako zinasikilizwa. Anasema Khabbab, akaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa uso wake umekuwa mwekundu kwa hasira. Kisha akamwambia, ya Khabbab, waliokuwa kabla yenu walipata mateso makubwa zaidi ya hayo. Walikuwa wanakatwa na msumeno katikati ya mwili wao mpaka miguu miwili inatenganishwa, lakini hiyo ilikuwa haiwatoi katika dini yao. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar, Uislamu huu utafika sehemu ambayo mchana na usiku umefika, na haitaachwa nyumba iwe ya hema, iwe ya udongo, iwe wa majani, isipokuwa Uislamu utaingia ndani yake. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mnafanya haraka na mnataka matokeo ya haraka. Ndugu zangu vijana, tukitafakari hali hii ya Khabbab ibn Art akielezea yaliyotokea, tunapata mafunzo makubwa sana. La kwanza, kwa tunatarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye huruma, mlezi, amejiwa na sahaba wake, ametoka katika mateso, mgongo wake wote umechomwa moto, amkumbatie, amliwaze, ampe subra. La, alimpa maneno makali, akamwambia kana kwamba hayo yaliyokutokea ni madogo, yalishawatokea watu makubwa zaidi ya hayo. Hii katika elimu ya saikolojia inaitwa kumjenga kijana awe na hisia komavu za kupigania na kupambania dini yake.
Mtume alikuwa na uwezo sallallahu alaihi wasallam akalia naye akamliwaza, lakini isingemjenga, kwa sababu kubeba Uislamu sio jambo jepesi, ni dhima, ni masukulia, ni mateso na ni adhabu, kwa sababu watu hawaupendi Uislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka amfundishe Khabbab na vijana wote wa Kiislamu kusacrifice kwa ajili ya dini, kwamba dini hii haiwezi kwenda hivi hivi kilegelege, ni lazima uwe umekomaa, ni lazima uishikilie dini ili uweze kufanikiwa. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu, vita vilivyopo hivi sasa duniani sio vita kama vilivyokuwa zama za kina Khabbab ibn Art na masahaba wengine. Vita vilivyopo sasa hivi ni vita vikubwa zaidi, ni vita vya kimaadili. Kinachopigwa vita sasa hivi katika Uislamu ni ustaarabu wa Kiislamu, Islamic civilization, maadili ya Kiislamu ndio ambaye yanapigwa vita, na yanapigwa vita kupitia kwa vijana, kwa sababu maadui wa Uislamu wanaelewa watakapowadhoofisha vijana maadili yao, ndio wamedhoofisha umma mzima wa Kiislamu. Namuhusia kila kijana akasome kitabu kinachoitwa The Clash of Civilization ambacho kimeandikwa na Samuel Huntington. Na mule ndani ameelezea wazi kabisa kwamba Clash of Civilization, Uislamu ndio ambao umesimama kama ustaarabu unaopambana na ustaarabu wa kimagharibi. Na mikakati mingi imezungumzwa katika kile kitabu cha kuangalia jinsi gani ya kuwatoa vijana wa Kiislamu katika maadili yao ya Kiislamu ili wasiwe ni sehemu ya kujenga ustaarabu wa Kiislamu. Kwa hiyo kuna jihadi kubwa tulionayo kama vijana, nayo ni ya kujitambua sisi kama Waislamu, kutambua dhima yetu na masuhulia yetu ambayo tunatakiwa na umma wetu tuyafanye. Ndugu zangu, jihadi kubwa katika zama hizi ni kuishi Kiislamu. Kuwa ni kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, ukaishi Kiislamu, ukafanya kazi yako Kiislamu, ukafanya biashara yako Kiislamu, ukavaa mavazi yako Kiislamu, ndoa yako ikawa ni ya Kiislamu, na vision yako katika maisha ikawa ni kuangalia jinsi gani unaweza ukaisaidia dini yako ya Kiislamu kuweza kusimama dhidi ya uadui ambao unafanyiwa. Kila kijana wa Kiislamu ajiulize ataacha athari gani anapokuwa yeye ameondoka katika mgongo wa ardhi, kama walivyoacha kina Khabbab ibn al-Art, kina Musab ibn Umair. Wewe una mchango gani katika dini yako na utaacha athari gani ambayo itakuja kurithiwa na vijana watakaokuja baada ya generation yako? Nimalizie ndugu zangu Waislamu kwa bishara njema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema, inna min waraikum ayaman as-sabru fihinna mathalu al-qabd ala jamr, hakika zitawajieni siku ambazo kusubiri katika masiku hayo ni sawasawa na mtu ambaye ameshikilia kaa la moto. Lil'amil fihinna mithlu ajri 50 rajulan, mtu atakaye fanya amali njema katika masiku hayo atalipwa ujira sawasawa na amali zilizofanywa na watu 50. Ya'maluna mithla amalikum, ambao wanafanya kama ambavyo mnafanya nyinyi. Qila, masahaba wakasema, ya Rasulullah, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajru 50 minna au minhum, yani huo ujira wa watu 50 ni minna sisi, kutoka kwetu sisi au kwao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal ajru 50 minkum, yani mtu atakayesubiri katika zama hizo ambazo zitakuwa ni zama mtu kushikilia Uislamu sawasawa ameshikilia kaa la moto, akisubiri akafanya mambo ya kheri, akajilazimisha na Uislamu wake na akajitambua, atalipwa malipo sawasawa na masahaba 50. Yani zama tulizonazo ndugu zangu Waislamu ndio zama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitabiri. Tukijitahidi, kama wewe ni binti wa Kiislamu, ukajitahidi katika zama hizi, ukajistiri pamoja na vishawishi vingi ambavyo vipo, uelewe kitendo hicho cha kujistiri ni sawasawa na wanawake 50 wa kisahaba wamejistiri, amali zao na thawabu zao ndizo unazolipwa wewe. Hii ni fadhila kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibashiri kwa vijana ambao wanaishi katika zama tulizonazo, ambao kusema kweli Uislamu umekuwa ni mgumu kuukamata, na kuukamata Uislamu sawa na kukamata kaa la moto. Kwa sababu gani? Mazingira ambayo tunayo sio mazingira rafiki kwa dini yetu tukufu ya Uislamu. Kila mwenye nia njema na umma huu basi ni muhimu atoe kipaumbele kwa vijana. Na hapa nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Firdaus na Tamea. Firdaus wamewalea vijana, jambo la mwanzo linalofanyika katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri. Kila taasisi ikijiwekea malengo, ikaweka katika vipaumbele vyake kuwa na program za vijana, wallahi tutawarudisha vijana katika ile hadhi ya vijana wa kimasahaba. Vijana wana hamu ya kufahamu dini yao, vijana wana hamu ya kuitekeleza dini yao, lakini kama walivyosema mashehe waliotangulia, wanapotoshwa kutopewa elimu ambayo sio sahihi, na hatima yake wanajikuta vile vipaumbele waliokuwa vielekeze katika Uislamu wao wanaelekeza katika mambo mengine, kwa sababu wale ambao walikuwa kuwa ni mfano bora wa kuwaiga wanakuta kwamba hawaongozi katika yale ambayo yana maslahi na dini yao tukufu. Juhudi hizi ambazo zimefanyika na Firdaus ni juhudi za kupigiwa mfano, ni juhudi za kuigwa, kwa sababu ni juhudi ambazo zinawalea vijana kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilea vipaji na alikuwa akiwaelekeza vijana katika vipaji wanavyofanana navyo. Mus'ab ibn Umair alikuwa ni kijana linguistic, anaelewa lugha ya Kiyahudi, anaelewa lugha ya Kifursi, anaelewa lugha tofauti tofauti, ana uwezo wa kuandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuza kipaji chake na akamfanya balozi wa kwanza wa Kiislamu kwenda katika mji wa Madina, na ndio waliosababisha Waislamu kuweza kuhama kutoka Maka kukuta mazingira mazuri katika mji wa Madina. Yote yalifanywa na kijana Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair hakuona mafanikio makubwa ya umma wa Kiislamu. Alifariki aliuawa shahidi katika vita vya Uhud, na hata nguo ya kumfunika ilikosekana. Akifunikwa kwenye miguu, kichwa kinaonekana, akifunikwa kichwani, miguu inaonekana, lakini mchango wake ni mkubwa sana katika kunusuru umma wa Kiislamu. Watu wakatoka Maka wakahamia Madina, na hatimaye ikatengenezwa dola ya kwanza ya Kiislamu. Juhudi kubwa zilifanywa na kijana mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni Mus'ab ibn Umair. Kwa hiyo ndugu zangu, movement kama hizi na event kama hizi ni muhimu sana katika zama tulizonazo, katika zama za clash of civilization ambayo inaelekezwa kwa vijana wetu, tuweze kuona program nyingi sana katika vyuo vikuu na vyuo vya kati vya kuhuisha Uislamu katika nafsi za vijana wetu wa Kiislamu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.